Sifa na shukrani
Hallelujah.
Pokea yote Yesu, pokea
katika jina lako Bwana.
You are glorious God.
yote Jehova, tunakupatia yote
Tunakushukuru Bwana asubuhi ya
You are glorious
Yesu,
leo Bwana,
God.
hatutaki chochote
tunakurudishia sifa.
You are glorious.
Jehova, mawazo yetu, mahitaji yetu
Wewe mwenyewe Mungu Bwana
Yawezekana
tunakupatia Yesu,
unastahili kuinuliwa,
mwaka wa
tunakupatia
unastahili
2025
Yesu, hatutaki
kupewa sifa, kwa maana
umepitia changamoto za maisha,
chochote, tunahitaji uwezo wako na nguvu
unatenda makuu katika
umepitia shida
zako tu,
maisha yetu.
mbalimbali,
Upewe sifa na
hatutaki,
lakini yuko Mungu mbinguni
katika jina
tunahitaji Roho wako siku ya leo, unaweza yote Jehova, hatutaki chochote, tunataka kukusimamisha Jehova juu ya utukufu wako Yesu.
anayeweza. Yuko Mungu mbinguni anayejibu. Yuko Mungu mbinguni anayesikia maombi na kilio. Wewe ufungue tu moyo wako katika mwaka wa 2026 ili Mungu aweze kupata nafasi, aweze kushughulika na wewe, aweze kuenda na wewe katika mwaka wa 2026.
Tunataka utende yote Jehova, mahitaji yetu yote tunakupatia wewe Jehova.
Haijalishi shida zilikuwa nyingi katika mwaka uliopita, lakini yuko Mungu mbinguni anayejibu, anayesikia, anayeona, anayetawala. Acha tuende kumwabudu na kumwita ili aende kwa pamoja nasi katika mwaka huu wa 2026.
Ni wengi ambao majina yao yamebadilishwa, ni wengi ambao hatuko nao, ni wengi wamepita katika mambo mazito na magumu, lakini sisi Bwana tuko hai.
Tunakushukuru Baba Mungu Mwenyezi, ulikuwako, uliyekuwako, utakayekuja.
Tunasema jina lako litukuzwe. Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, tunakupenda Bwana, tunakuabudu, tunakuheshimu.
Haufananishwi na chochote, haulinganishwi na yoyote. Wewe ni Alfa tena wewe ndio Omega, wewe ni mwanzo na tena wewe ndio mwisho.
Asante Bwana mwaka huu utaenda kutusaidia, utatuongoza, utatubariki.
Ulikuwako, uliyeko, utakayekuja. Tunashukuru kwa matendo makuu ya ajabu ambayo umeyatenda katika mwaka wa 2025.
Yesu, umeendelea kutupa karama mbalimbali ndani yetu, kwa vijana, kwa wababa na kwa watoto, katika jina lako Yesu Kristo.
Tulienda lakini uendelea kutupatia nguvu. Tulikuwa wagonjwa lakini ukatuponya. Tulikuwa na njaa lakini ukatulisha.
Tusaidie Bwana, kanisa lako ukalijaze na kuliongeza katika jina lako Yesu Kristo.
Kuna wengine walienda uchi ukawapatia mavazi. Tunaleta sifa na shukurani.
Roho wako Mtakatifu atawale, Roho wako Mtakatifu atuongoze, Roho wako Mtakatifu atutie nguvu.
Tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi, tunaungana na wazee 24 tukisema wastahili. Heshima ni zako, utukufu ni wako, mamlaka ni yako.
Tunaomba kiu ya maombi, kiu ya kufunga, kiu ya kusoma neno, kiu Bwana ya kwenda kanisani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neema Yesu tuliyotembea nayo katika mwaka uliopita, tunaomba kwa mwaka huu mpya tuendelee na neema ile ile, imani ipate kujengeka.
Bwana utusaidie. Tunaombea viongozi, uwape nguvu, uwape hekima, uwasaidie Bwana waweze kuongoza kanisa lako katika Roho wako Mtakatifu atakayewasaidia katika jina la Yesu.
Yesu, yamkini tumetembea katika maovu, hatukusimama katika makusudi yako, tumefuata njia zetu, tukatenda matendo yetu, tukafuata akili zetu. Tunaomba masamaha, tunatubu Yesu Kristo kwa yale yote tuliyofanya kwa kutokujua au tuliyofanya kwa makusudi, lakini naomba usimame nasi Bwana, kama jinsi ulivyosimama nasi katika mwaka wa 2025, usimame nasi katika mwaka Yesu, tuone utukufu wako, tuone neema yako, tuone nguvu yako Yesu.
Tunaombea makwaya, tunaombea walimu wote, tunaombea walimu, tunaombea neema yako Mungu ya ajabu iwe juu ya maisha yao. Waimbaji wote tunawakabidhi mikononi mwako. Hakuna kama wewe Bwana, ni wewe Mungu wetu, tunakupenda mfalme wa amani, uliyekuumba mbingu na nchi, unastahili Ebeneza.
Hii mwezi wa kwanza tuone neema yako, utembee nasi Yesu Kristo.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe Alfa, ni wewe Omega, hakuna kama wewe Bwana.
Mwezi wa pili utembee nasi, mwezi wa tatu ukae nasi, mwezi wa nne Yesu useme nasi, mwezi wa tano ushughulike nasi, mwezi wa sita ututembelee Bwana, mwezi wa saba utuongoze katika njia zako, hata mwezi wa nane Bwana tutembee na utukufu wako.
Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tutetee Bwana, tusaidie, usituache peke yetu. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Wagonjwa tumeona wakipona, wenye shida mbalimbali Bwana ukifanye na njia, upeleke msaada pale ambapo tunapohitaji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwezi wa tisa Yesu usituache tuwe peke yetu. Mwezi wa 10 Bwana ushughulike ahadi ulizotuahidia ili ziweze kuwatimia. Mwezi wa 10 Bwana, kwa wale ambao waliokuomba mahitaji ya siri utaenda kuwa jibu.
Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tukumbuke Bwana, tutetee Bwana, tushindie Bwana, katika jina la Yesu.
Kwa watoto wetu utakuwa jibu, kwa wazazi wetu utakuwa jibu, kwa wale wote ambao wanakuhitaji utakuwa jibu, kwa watumishi wako utakuwa jibu, kwa kanisa lako utakuwa jibu.
Tusaidie Bwana, tutetee Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haijalishi tumetembea na udhaifu, lakini huu ni mwaka wa Bwana, mwaka wa mafanikio, mwaka wa maendeleo, mwaka wa nguvu, mwaka wa kutumika katika roho, mwaka wa kuongozwa na Roho wa Mungu.
Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Nasi tusimame pamoja na wewe mwaka mwezi wa 11 Bwana, tuone nuru yako, tuone nuru yako kama jinsi neno lako linavyosema katika kitabu cha Isaya, simama uangaze, maana nuru yako imekuzukia. Itakapofika mwezi wa 12 tunaenda kuhitimisha huu mwaka, tuone amani yako Yesu Kristo na nuru yako iangaze. Tunatangaza ushindi, tunatangaza amani, tunatangaza uwepo wako. Jina lako litukuzwe milele na hata milele. Amen.
Amen.
Amen.